Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Lengo la kikao hiki cha leo ni kukusanya maoni ya wadau kuhusu maombi ya marekebisho ya tozo za bandari, bandari zilizoko katika ukanda wa bahari lakini pia katika maziwa ambayo yamewasilishwa TASAC kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA. Kwa hivyo mapendekezo yale ambayo yamewasilishwa TASAC leo yaliwasilishwa hapa kwa wadau na wadau wametoa maoni yao. Na maoni hayo mengi maoni yote tumeyachukua kwa ujumla wake na yatafanyiwa uchambuzi na yatazingatiwa wakati wa kufanya maamuzi ya maombi ambayo yamewasilishwa. Kwa hivyo hilo ndilo lengo kubwa ambalo limetuleta hapa. Moja, kuwashirikisha wadau kuhusu maombi yaliyopokelewa TASAC, lakini mbili, kupokea maoni ya wadau kuhusu maombi ya marekebisho ya tozo za bandari yaliyowasilishwa TASAC. Kama ambavyo tumesikia katika kikao cha leo, kuna marekebisho yako katika makundi, nadhani makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza linahusu mpangilio wa majedwali ya tozo, namna ambavyo majedwali yanapangiliwa ili kumrahisishia msomaji kuelewa na kuzitumia tozo hizi za bandari. Kundi la pili ni kundi ambalo linahusu marekebisho ya tafsiri. Kwa mfano, kuna maeneo ilikuwa inasomeka mzigo parcel, small parcel, kifurushi kidogo. Sasa inaonyesha kifurushi kidogo ni kipi, kifurushi kikubwa ni kipi. Kwa hiyo kuondoa utata ule, basi imerekebishwa. Kuna mapendekezo ya kurekebisha namna ambavyo vifurushi kwa ujumla wake vitatambulika. Na kundi la tatu sasa ni kundi linalohusu mabadiliko ya tozo. Kuna maeneo mbalimbali ambayo yamependekezwa tozo kubadilika. Kwa mfano kuna crates na cartons ambazo katika tozo zilizokuwepo, tozo mahususi kwa kundi hilo haikuwa imebainishwa. Sasa imebainishwa. Lakini pia kuna kwa mfano katika huduma ya mizigo hatarishi, shehena hatarishi, kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika. Hivi navyo vimefanyiwa mabadiliko katika tozo. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa dispersant form. Hiki hakikuwepo lakini ni kitu muhimu katika kuhifadhi shehena hatarishi au kuhudumia shehena hatarishi katika bandari. Kimeingizwa katika mapendekezo ya sasa. Kwa hivyo mapendekezo yamehusu mpangilio, yamehusu tafsiri, yamehusu ufafanuzi, lakini pia yamehusu mabadiliko ya tozo zenyewe.
Kwanza tulichofanya, zoezi lililofanyika ni zoezi la maboresho ya tozo, sio kuongeza wala haina tafsiri ya kupunguza, tunaboresha. Kwa Kiingereza wanasema ni kureview. Kwa hiyo ni tozo zilikuwepo, sasa tunaangalia ule ufanisi wake wa kutumika. Kwa hiyo zoezi lilianza kwa kukusanya maoni ya wadau au wateja. Tukakusanya maoni kuhusu hizi tozo zinazotumika, lakini mamlaka ikazifanyia tathmini kuangalia gharama za uendeshaji na hatimaye tukatoa haya mapendekezo ya maboresho. Na kama utaratibu ulivyo, tozo hizi haziwezi kutumika mpaka zipite kwenye mamlaka ambayo inadhibiti, ambayo ndio TASAC. Kwa baada ya kuwasilisha TASAC ndio utaratibu huu uliofanyika leo wa kupata maoni ya wadau kwa mara nyingine kupitia TASAC umefanyika. Kwa hiyo kinachofanyika ni mamlaka inajaribu kuona ufanisi wa matumizi ya tozo zake. Pale ambapo zinaonekana ziko juu sana, labda zinakwaza biashara, mamlaka inapendekeza kuziboresha ziwe nafuu kwa ajili ya kuvutia wateja, lakini pia kuvutia shehena. Na pale ambapo zinaonekana ziko chini sana, pengine hazikidhi hata gharama za uendeshaji wa mamlaka, basi mamlaka pia inapendekeza kuboresha ili ziweze Kukidhi hitaji, kukidhi gharama na hivyo mamlaka iweze kutengeneza faida.
Sisi tunatumia T shillings, lakini kwenye rate zetu ambazo tunachaji naona tunatumia US dollars. Sasa sijui maana yake kubwa itakuwa ni nini. Sasa nilikuwa na shauri, kwa nini tusingeliweka tu shilingi yetu ikaonekana basi angalau wenzetu watakaokuwa wanalipa, kwa sababu najua tunaosafirisha sana kwa bandari hizi za ukanda tuliopo, wengi wao tunajua shilingi shilingi, hii dola ikawa haipo, ili kutoa ile sintofahamu kwamba hivi dola moja sasa na shilingi ngapi. Kwa hiyo itakuwa inatuchanganya sana. Nilikuwa naomba hilo.
Na kijikita hasa kwenye mada zetu ni kwamba wenzetu wanahitaji kuongeza tozo katika maeneo mbalimbali, lakini je, uboreshaji ukoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija mimi katika hii cloud ambayo nasema Steven Doring, kupakia na upakuaji wa mizigo, unakuta kwamba kwa mfano MV Victoria iliyoko pale inatumia crane yake on board crane, offloading and loading, na MV Butiama pia the same. Sasa basi, lakini utakuta kwamba wale wananchi wanaokuja na hiyo mizigo, bandari kama bandari inatumia kuwalipisha baadhi ya tozo zinazohusiana na bandari. Sasa basi, ni vitu gani au vigezo gani ambazo bandari na wenyewe wamejiandaa kuweza kusaidia? Kwa sababu kwa mfano kama hiyo meli MV Victoria inayozungumzia inatumia crane yake on board, consumption ile ni kwa ajili ya meli ile, na ile crane inatumika nafikiri kwa
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.